Mbona hai hai mwanangu hivyo?
Mama, yani mimi nimechoka. Tena nimechoka kwa maisha yote jinsi ilivyo. Mama, kila siku sisi tunakuwa ni watu wa kuibiwa, kila siku ni sisi. Kwa nini tuwe sisi? Eh? Na isitoshe nimeshawagundua watu wanakuja kutuibia sisi hapa. Kwa hiyo mimi sitaki kupoa mama yangu, na sipoi, lazima niliamshe popo. Na watu wanaotuibia nishawagundua mama, ninacho hapa haki ya Mungu na Mtume, lazima niuwe mtu.
Israeli, Israeli,
Yaani lazima niuwe mtu.
Mwanangu, huu ni mwezi wa Ramadhani. Hata kama umeiba, ni kushukuru tu kwa Mwenyezi Mungu. Wale ni binadamu mwanangu, waache. Tunawekewa sababu sisi, mwezi wa haki huu ni mwezi wa toba baba. Nakuomba mwanangu, punguza hasira baba.
Ah, mama, mambo kama hayo mimi sitaki kuyasikia tena, sitaki kuyasikia kabisa, kwa sababu hata yeye Mungu mwenyewe amewakataa wanyonge, amewakataa watu wanaokubali kudhulumiwa katika haki zao. Kwa hiyo mimi sikubali kudhulumiwa haki zangu kwa sababu najielewa na najua nini ninachokifanya. Na mimi ninachokizungumza kuanzia hivi sasa, sitaki kusikia neno lolote unaloliongea mama yangu. Ninachokwenda kukifanya hapa, masafu na Mtume na uwa mtu.
Mwanangu, usifanye hivyo. Usichukue hasira mkononi baba, naomba.
Ha, Smaia.
Oh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, naona una juba, una baibui. Ah, makubwa.
Amna, kawaida.
Ah. Kweli shetani akizeeka wa malaika. Wewe huyo leo kuvaa juba, mabaibui, mambo tangia lini?
Una maana gani kusema hivi?
Sitaki kukuona umevaa juba mimi wewe leo baibui, yani nakuonaga onaga lakini sio kama hivyo tena, zangu amezidi. Kama walo watu wa wapi sijui huko. Ah, shoga yangu ni bado uzibe macho tu hapa.
Amna, kawaida tu rafiki yangu. Vipi umefunga?
Mimi mwenyewe nifunge. Hiyo sijanywa chai tu asubuhi, ikifika mchana, yani nani kama maiti.
Israeli, Israeli.
Naomba babangu.
Kwa mama, sisi tunachukua vitu, tunanunua vitu, tunaweka nyumbani ili bado vitusaidie. Mtu anakuja na tuchukulia vitu vyetu, anaenda kufanya mambo yake wao wao, afu nikae nilifumbie macho. Kama mimi moto, basi nitaendelea kuwasha moto. Haki ya Mungu na Mtume na kuapia mama.
Mwanangu, moto. Moto mwanangu, ni mbona ufanye namna hiyo babangu?
Mama, nimesema hivi haiwezekani, na naondoka. Kama ni jela, kama ni nini, utasikia huko huko.
Mwanangu, hasira hasara, mwezi wa Ramadhani huyu baba. Piga moyo konde. Umeelewa moto?
Ndio nianzia kuanzia asubuhi mpaka usiku nijitese. Kitu gani cha kujitesea mimi? Sifungi shoga yangu.
Usimkufuru Mungu Hanifa. Sio kwamba unajitesa, ni kwa ajili ya kujitengenezea amali ya kesho. Uwe mwezi mtukufu, unatakiwa tufunge na kuswali na kuacha mambo yote maovu. Na sio wewe kuwaza kula tu, kula, kula hakuna mwisho. Kula yani ni mambo tu ya mpito tu hapa duniani. Hiyo amali ambayo unajitengenezea wewe kula, hata kama utakula vizuri utafanya nini, lakini kesho ahera hiyo haihesabiwi. Kwamba huyu kapika vitu vizuri kala tumpe thawabu, hiyo haipo. Kwa unatakiwa ubadilike, ujifunze maadili ya dini.
Ah, makubwa. Makubwa tena mazito. Naona nawe mwenzetu sasa hivi ushakuwa muigizaji. Hizo sana nadhani mwezi wa Ramadhani tu, kisha mwezi wa Ramadhani umeisha. Maana sasa kutuigizia hivyo na majuba. Haya, ulisema vile unaenda wapi?
Mimi naenda sokoni.
Haya, nenda maana tusije tukatibuana bure. Kuna mwenzetu sasa hivi ushakuwa Muislamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Uendelea tenda mabaya, endelea kutenda ubaya, kwa Mola utangamia.
Mzee Kelani, habari yako?
Ah, nzuri. Vipi hali?
Safi, tushikamoo.
Salama salama.
Salama hakuna hapa. Kilichonileta hapa kwanza kitu hiki kimoja. Kwanza mwanao nimemkuta hapa.
Hayupo.
Hayupo, ameenda wapi?
Enda na tembea tembea kutafuta tafuta riziki na yeye.
Huyu mwanao anakuambia kaka kuaga hapa nenda kutafuta, kumbe kazi yake ndio anakuja kutafuta kwenye majumba yetu. Sasa mwambie mwanao, tena mwambie kiumakini. Sawa eh? Mimi sijakuja kupoa hapa. Nimekuja hapa kwa lengo la kumtafuta mwanao. Mwanao amekuja nyumbani kwetu na mwenzake na amekuja kuniibia. Sawa eh?
Mimi mamangu ananipa kesi kule nimemuibia mimi naenda kulewa, kumbe mwanao ndo anaja kuiba vitu vyako, na nimepeleleza nimemgundua mwanao kwamba ni mwizi. Sasa nataka umwambie mwanao ama zake ama zangu mimi.
Aisha. Karibuni. Asante shoga yangu. He. Asa mbona kavaa mavazi yake yale yale vipi?
Ndio kutuvalia nini kileo shoga yangu?
Asa mavazi gani uliovaa? Wewe mavazi kama unavaa huko shamba bushu ko? Sio mdela kama unavaa hapa mjini. Sio nguo za kuvaa mjini hizo. Ah, mtoto mdogo, mtoto mzuri mwenyewe lakini unavaa miguo kama bibi. Utazeeka mapema kwa mavazi kama hayo ndugu yangu.
Israeli, Israeli,
Siku yoyote nitapokutana naye na ningemkuta hapa, nisingemwacha, ningetoa kichwa chake. Si unaona mashine hii? Hii hapa ni lazima ningetoa shingo yake. Yaani lazima. Tena mwambie mimi sijapoa. Kama ameuchokoza moto, basi hapa mimi ndo nimeshauwasha. Yaani mwambie kabisa mtoto wako, sipendi vitu unavyonifanyia. Mimi natafuta riziki kwa jasho langu, naye atafuta riziki kwa jasho lake bwana. Sitaki. Tena mwambie kabisa mtoto wako na muonye, kama hujamfundisha basi sisi tutamfundisha. Hii ndo dunia. Umenielewa hapo mzee wangu? Umenielewa na kuuliza?
Nimekuelewa babu yangu.
Mimi nimekuelewa babu yangu. Wote tunaonekana ndo vile vile tu, watameta tamaa zimewajaa tu. Na mwezi mtukufu na kula vitu visivyokuwa na halali, takuweka mashine.
imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada. Imekuwa tabu pasipo sababu. Oh, Israeli, Israeli,
Mimi mwenyewe nimeshangaa shoga yangu, sikujua hata kama iko hivi.
Hamna, mimi nzuri niko tu mazingira pa nyumbani kwa nimeona sio mbaya kuvaa hivi, kwani kuna ubaya?
Basi kavae tutoke shoga yangu.
Kwa kweli mimi kwa leo sitoenda kwa sababu najisikia vibaya, kichwa kinaniuma.
Hapa kuna kanamna hapa. Sasa sikia nikwambie, tuondoke, achana naye.
Haya tuondoke shoga yangu.
Wewe na mashoga mpaka mabibi. Kazi una. Mtoto mdogo mashoga mabibi.
hey.
Mwanangu, unanisikia ki?
Nakupata faza.
Mbona mambo unayosikia sio mazuri mwanangu. Kila siku mimi naletewa habari. Ambiwa bwana mwanao huko kila siku wewe mambo ya kudokoa dokoa vitu vya watu. Eh? Kwa nini Mtanzania wangu? Kitendo unachokifanya mwanangu kweli kizuri. Unanipa wasiwasi hata mimi pia na kuwa mboga vile vile baba. Najua wewe ndio unayenilinda mimi. Kama yangu siwaiona, mvi zinatoka, umeziona baba. Mimi nakuamini wewe. Sasa haya unayosikia sikia sio mazuri. Eh bwana, sio mazuri. Wizi haufai.
Shatulia. Hapo naongea sana faza kuhusu mimi.
Nachukia kwa yale unayosikia.
Wakati mimi mwenyewe mwenyewe nimezama, unaelewa kabisa depo zangu kwa sina depo hizo. Umeelewa? Sasa wewe kitendo unachofikiria kutoka kwa majirani mimi nakwambia mimi waspendi. Unasikia? Wewe kama babangu mimi inabidi unisaidie mimi kimawazo, lakini wewe unakuja kusikia mawazo ya watu wa nje huko ndio unakuja na kuletea kwangu mimi eti mimi sijui nimefanya nini, wewe nimefanya nini?
Kumbe nakula vitu vya haramu.
Unakula vitu vya
Unaimba imba huko naleta hapo na nini, mimi na dukani tu nakula tu, lakini sijui kama kitu cha halali.